Hello guys, happy new year. Bado mwaka ni mpya bado, na leo kuna kitu nataka to discuss about. Nimekuwa kanisani lakini nimerealize watu siku hizi hawaendi kanisa. Hiyo kitu imenisumbua sana mpaka nimesema leo niite mabeshte wangu wawili hapa waniambie kwa nini wao hawaendangi kanisa, ama maybe pia wao wanaendanga, watatuambia. Wacha niwakaribishe. Wa kwanza ni huyu, unaitwa nani ndugu?
Mi naitwa Sir James.
Sir James, okay.
So na tumekuja, ulituita, tumekuja leo ndio tuongelelee hii mambo ya kanisa.
Yeah, nauliza kabla nikuulize, acha huyu unaitwa nani?
Munadhis. Mimi naitwa Munadhis.
Aha.
So far mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Kwa hivyo maneno ya kanisa, Yesu mwenyewe alituambia maneno ya kanisa, kanisa ni roho ya mtu. Na kanisa undepend na vile roho inakuonyesha kwa sababu kanisa, maneno ya kanisa ni roho, roho ndiye anakuelekeza. Kwa hivyo ina depend na vile roho anakuelekeza. Kama anakuelekeza uende kanisa leo, unaweza enda, kama ni kesho unaweza, yani kulingana tu na vile atakuelekeza na ile kanisa atakuelekeza utaenda. Akikwambia relax, kwanza relax usikie anataka kusema nini hivyo.
Kwa hivyo wewe in short unasema wewe unaendanga kanisa wewe?
Mi nataka kanisa.
Roho ikisema ama ikikosa kusema?
Depend, unajua kanisa ni roho.
So nakuuliza wewe, the last time roho yako ilikuambia uende kanisa ilikuwa lini?
Tuseme kwa sasa niko na mwezi moja, mwezi mbili.
Roho imesema usiende kanisa.
Niangalie ile, kwa sababu kanisa unafaa ukanyaga ile madhabahu nini? Madhabahu ambayo ni safi, si unaenda unakanyaga, yani akuonyeshe ni mahali wapi pasafi, mahali unaweza enda kanyanga usikie neno la Mungu.
Lakini Paul amesema tusikuwe wale watu wenye hatuendangi fellowship. Fellowship ni kitu ya maana sana kwa sababu unaona the moment unaona the devil ni kama lion. Lion wakati anawinda anatafutanga ule mtu mwenye ako peke yake na huyo ndo ana attack. Lakini wale kama mko pamoja itakuwa so easy. I mean itakuwa ngumu sana for the devil ku attack. Wewe unaona aje hiyo?
Itadepend kwa sababu huwezi kuwa mmelala mkipigana jana alafu kesho amuka uende kanisani. Kwa hivyo pando ina ukienda kwenda kanisa lazima kwanza wewe mwenyewe ukuwe msafi. Unaona? Kwa hivyo ukienda pale unakuwa breakthrough, yani maombi yako inaenda direct, sio unaenda pale tena ulikunywa pombe huko ulifanya nini alafu uamuke kesho unaenda kanisa. Lazima watu waelewe kanisa ni roho. Kanisa ni roho na lazima ukuwe connected kwa roho. Kwa hivyo ukienda kanisani unaenda ukiwa connected, kuwa connected kwa Mungu. Sasa unaenda unaomba, maombi nasikika, si ati unaenda mahali tena ulisikia pastor walipigana jana, pastor alikuwa wapi, nini nini, vitu kama hizo. Hata ukienda pale Yes, wanapigananga.
Pastor wanapigana?
Unapata pastor amepigana jana na bibi yake. Unasikia pastor amepatikana kwa klabu. Pastor amepatikana mahali ingine anafanya vitu zake, alafu kesho yake nawe unaamuka unaenda pale. Uko pamoja na ule mtu ameenda kwa klabu kukunywa pombe.
So hiyo ndo sababu inafanyanga wewe usiende kanisa. Roho yako inakataanga hivi.
Sababu Yesu aliambia watu kanisa ni roho yako, lazima ukue roho yako inakuonyesha ni mahali wapi pasafi, mahali unafaa kukanyaga.
Aya, wacha tusikie maoni ya Sir James. Hebu wewe tuambie kwa nini uendangi kanisa?
So kulingana na mimi siku hizi unajua pia vijana unajua mimi acha niongelelee yani mimi mwenyewe unajua huwezi ongelelea mtu mwingine. So mimi kama mimi si acha nisidanganye watu, siendagi.
Kwa nini uendi kanisa? Roho yako anasema usiende?
Hapana, sasa lakini unajua mtu kama mimi sasa saa zingine tumepata sherehe pale, pia una understand sisi ni vijana wadogo. So tukilala aluta, si unaona pia inaweza kuwa gumu kulauka pale.
Oh, unalala late juu ya sherehe.
Pia siku zingine tunaweza labda hata unaweza rudi asubuhi, mambo kama hizo. Pia I think siku hizi pia kulingana na mimi kanisa I think ni roho pia. Acha niongeze kwa point ya huyu juu. Kuna kanisa zingine unaona hata ukiangalia sometimes hata kwa TV unaona hao watu ni kuchagisha nini nini mambo, yani unaona si kama kitabu. Unaona kama tukiwa wadogo at least ulikuwa unaona kanisa labda tumeenda, hata ukipatiwa ile sijui tulikuwa tunaita tithe ama offering venye inaitwa. So tukienda nilikuwa naona at least ni kama kitu iko serious, na pia ulikuwa unasikia hiyo pesa labda inasaidia hadi for example hawa orphans, watu wazee.
Na nini nini, lakini siku hizi I think kitu yenye inafanya nisiende sana sana ni kuona pastor anaenda na Range Rover alafu mimi niko pale nikimchagia hiyo chwani, inakuwa tricky.
Oh, inakuuma sana.
Si inaniuma, lakini hata wewe hebu nikuulize, mtu akakuambia saa hii, tuseme saa hii kwambie pastor anataka gari, tukichagisha pesa tunamnunulia gari, lakini the moment mi nataka gari ananiobea, si unaona pia hiyo kitu inanifinyilia.
Anakuombea upate hiyo maono ya kuambia watu wakuchangie.
Hapana, huwezi ambia watu wakuchagia ati kama yeye juu wewe si pastor, so hiyo ndio inakuwa gumu. Ndio.
So reason yenye inafanya wewe usiende church ni kwa sababu ni kama pastors wamefanya hii kitu ikue ni kama biashara.
Ni kama biashara. Sasa si unaona we unachagishia watu na wewe hakuna mtu anakuchagia. So mimi kulingana na mimi ndio inanifanya nione I think si the right time, but nikikaakaa ni one ni kitu yani inaweza nisaidia at least naweza change nione kama pia nikiingia kanisa nitaendelea kama wengine hivyo hivyo hivyo, but vijana huku nje hawaendi, wengine hata watu wazee wanasema wanaonea kwa TV ni nini nini.
Oh. Na ni mbaya sana, ni mbaya because watu wanafaa wajue hata Yesu alisema hivi, atakuja atakuchukua kanisa. Sasa wewe uko kwa nyumba utachukuliwa saa ngapi?
Pana, kanisa ni roho ya mtu, moyo.
Roho gani?
Kama tuseme for example, hata kitu nilikuwa nimesahau kusema, kuna watu wako hiyo kanisa lakini ile matendo wanafanya, hata afadhali mtu anakunywa pombe huku nje. Juu unaweza pata mtu wa kanisa, kumbe hata yeye ndiye ako na yani zile mambo baya baya huku nje, kuua watu, kutusi watu, lakini mtu mwenye labda for example mlevi, acha nikupatie for example na mlevi. Mlevi hata akikunywa sana haezi acha mlevi mwenzake kwa mtaro. Lakini hawa pasta wenye wako huku nje ama watu wenye wanajifanya Christians ndio wanaacha wenzao huku nje nje, ndio wanasema mambo mabaya kuhusu wenzao hivyo hivyo. So mimi naona kama ile side inaweza kuwa niko na maoni yani haina mwelekeo, lakini kulingana na mimi naona ni kama haifai kuwa hivyo.
But the Bible says that we are saved by the grace. It's not about the works ama nini, tunasaviwa by the grace. So mi naweza kuambia anza kwenda kanisa. Ndugu, anza kwenda kanisa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hiyo kanisa inahitaji hiyo mahali wako hiyo tent ama mahali wako inahitaji kulipwa rent. Nani anafaa alipe? Ni sisi tukicontribute. Kitu ingine, mshirika akiwa na ugonjwa tunafaa to come together juu ya hiyo fellowship. Another thing, ukiwa peke yako the devil itakuwa rahisi sana kukuchukua tu, kwa sababu we hauna backup ya prayers, vitu kama hizo, unaelewa?
Bana.
Kuna nini ningetaka kuambia kitu kimoja. Katika kanisa iko mambo mbili different. Unaweza pata wewe uko na gari na pastor hana. Wewe ufikiria na kudefend kimaombi na bado anaenda kukupiga kimaombi. Kwa hivyo ndio maana Yesu akakwambia tayarisha roho yako ikuwe safi. Vita yako wewe mwenyewe ujipiganie. Kwa sababu yeye anasema atakujia roho, atakujia yani wale watu ambaye wako na yeye ambaye wamesimama na yeye katika hii dunia. Ndio maana unaona kwenda kanisa sio kitu ya kuforsiwa, kwa maana hata yeye anasema mahali pako na wawili watatu, yeye atakuwa
Hapo ehe, ako hapo, ako hapo hapo. Sasa umejiweka ndani kabisa, ako.
hapo. Kama hapa yuko hapa yuko, tuko watatu.
Yes, yes, but ukiwa peke yako inamaanisha you are alone.
Hapana, hauko nini, hauko wrong, kwa sababu maombi yako ndiyo yenye inakuongoza. Ukikaa bila maombi, bila kujidefend na maombi na yani kuomba sana,
Lakini Biblia inasema wakiwa watatu watatu hiyo
alikuwa anamaanisha usijifanya kwale kwa wengi ndio mimi niko. Hata mahali pako na watu wawili watatu, hata hapo niko. Yaani tunaweza sema tusiende church na tukuje hapo juu tuabudu, tuko na yeye hapo.
So wewe ile hiyo ngoja, hiyo siku roho yako inakwambianga usiende kanisa, inakupatianga hao watu wawili watatu muabudu pamoja.
Nini, Hata watu wawili, si ati kwenda kanisa sio kumaanisha ati mahali utakuwa huwezi ukaongea na Mungu. Kwanza maneno yako na Mungu ni yako different, kwa sababu hukumu ni yako peke yako. Hamtahukumiwa wawili. Hata ukisema uchukue kitu ya mtu, utachukua wewe peke yako, mtachukua wawili. Kwa hivyo jitetee wewe mwenyewe kwa Mungu, kwa sababu hizi kanisa zimekuwa vile nasikia my friend hapa anasema hizi kanisa zimekuwa biashara baba. Kama wewe unaenda kanisani na utoi una ile fedha, utaona unawekwa kule mwisho, lakini wale wanatoa pesa, utaona wale wanatoa vizuri wanawekwa viti pale mbele na wamewekwa pale mbele kabisa, kwa sababu
Lakini Jesus alikataa hiyo mambo ya favoritism. Hiyo alisema haifai kukua.
nasema iko na shortcut mingi, na kama unajua Biblia vizuri na unaisoma na unajua maneno ya Mungu vizuri, ndio unaonanga saa zingine unaangalia unasema, wacha nikae na Yesu wangu hapa kwanza tuongee kidogo, kwa sababu hii maneno imeleta shida. Kama unaenda huku kama una kitu kesho ukionekana, ni sasa sikia story ya jamaa mwingine alikuwa ananiambia sasa aenda kanisa, yani kanisa ilikuwa na service mbili. Akaniambia yani hiyo kanisa watu waliambiwa kwa sababu yeye alikuwa anaenda, yeye alikuwa anatoa 50 nini. Yani huyo pastor akasema nataka washirika watu wangu wote sasa itakuwa ni service moja na mkuje mapema. Ule jamaa alikuwa anafikiria hiyo service inaingia saa 4, akaenda saa 4 lakini wakaambiwa aende saa 3. Alipata kiti yote imekaliwa, yeye asikae chini. Sisi hapo tunaelewana, asikae chini ili aondo. Kwa hivyo imefika kiwango kama hakukuwa anamtaka kwa sababu alikuwa amefanya hesabu yake akaona tu hii maneno ya ka 50 hainijengi.
Oh, yani pastor hakuwa anamtaka.
Kwa hivyo ndio maana tunasema itakuwa ni vizuri kanisa ni mahali roho za watu zimependana. Ukienda hapo unakuja kwako kuwa umefurahi. Kanisa ni mahali utaenda na bibi yako jioni na mrudi na yeye jioni, na usikie hiyo wiki amekaa vizuri na watoto wako, amekichungia watoto wako vizuri. Lakini sio kanisa yenye ati unaenda kanisa unasikia bibi yako amepatikana na pasta huko amebebwa na gari. Nasikia tena ameenda kununua rangi na huku, sijui ameenda kukula nini, sijui hata wameonekana wakikunywa pombe. Hiyo sio makanisa. Kanisa lazima usunguze wewe mwenyewe na roho yako, roho yako ikuonyeshe ni pale, kwa sababu roho haiwezi danganya. Roho ikikuonyesha ni pale, utakuwa tayari ushaangukia, na hapo ndio Yesu wako, na hapo utakuwa unafurahia wakati, kwa sababu uende mahali unafurahia, unasikia hata familia yako inafurahia kutoka mtoto mpaka baba yao.
Ah, nice one, nice. I think hiyo ni advice poa. Hebu advice ma pastors.
So mi naweza ambia kama ni pastor, mapasta ama mabishop venye wanaitwa tu juu kuna au makadino nini nini. So mi naweza advise hata si change kubwa hivyo, bora we peleka, yani onyesha watu ile njia ya ukweli. Wakituonyesha hivyo na sisi tutaonyesha upendo na sisi tuende tusikize ile neno. So mimi sina mambo mengi, nilikuwa ninataka tu kusema hivyo.
Nice, nice. I think
Tukiongea hatusemi ni kanisa zote.
Yeah, I think kuna kanisa mzuri.
Siko, hatusemi ni kanisa zote, lakini wengi wao wako na mashortcut mingi sana za maneno ya dunia hii. Na hiyo maneno ya hii dunia ndio inaenda kumaliza watu, kwa sababu hatuko mbali na hii mwisho ya hii dunia. Unajua mwili ni wa hii dunia na roho ni ya huko juu. Kwa hivyo hii mwili inadanganyaga mtu. Hii mwili ni hapa duniani na roho ni ya huko mbinguni.
Yes. Na mwili napenda sana vitu za huku duniani.
Ndio maana inasema usiogope ule ataua roho, usiogope ule ataua mwili, lakini ogopa ule ataua roho. Unaelewa? Sasa ndio maana tunasema ni vizuri watu kwenda kanisani, lakini ni vizuri kujisomea Biblia, ni vizuri kujiombea mwenyewe, kuombea watoto yako, kuombea bibi yako, kuombea familia yako, ili at least familia yako isimame kulingana na vile Yesu mwenyewe anataka. Kwa sababu tukiangalia maneno ya makanisa saa hii imekuwa tena ni biashara, imekuwa tena wamesikanisa sijui na nini huko, sijui wengine wanaenda huko chini sijui kutafuta nini, sijui nini nini. Imekuwa na maneno mingi sana. Kila watu wanaenda pale, ukiwa kiongozi unatafuta kiongozi mwingine, huyu kiongozi ukiangalia huyu pastor mwingine anataka kuonyesha maneno zingine. Kwa hivyo lazima watu wasimame na Mungu. Kama ni Mungu wa ukweli, watu wasimame na Mungu wa ukweli kulingana na ukweli wa Biblia. Si ati na watu wahubiria watu kuokoka, kwa sababu wokovu hakuna kanisani. Unapata kwenda kanisa mmepika toeni, hiyo imeisha hivyo na watu wanarudi nyumbani. Kwa hivyo lazima watu wajue kuna Yesu juu, kuna Mungu juu mbinguni na wanafaa kuokoka. Kuokoka ni kutubu, kumaanisha kuwa wewe ushafanya agreement na Mungu, uko kitu kimoja.
Na Mungu, eh.
Kwa hivyo ndio tunasema na ndio nasema watu kama ni kuhubiria, kama ni watu tunataka zile kanisa tunasikia watu tokezeeni hapa mbele mkuje muokoke.
Kwa leo hiyo kitu irudi kama ilikuwa zamani.
Oh, iache kuwa biashara.
Kiasi kuwa ati ni nini matoleo, tulipe rent, sijui nini, tupige makofi alafu tunaenda nyumbani. Hapa hakuna, na tuweze kushinda tukihubiria watu maneno ya mali ya dunia. Watu waambiwe kuna ile ya maana ni ile ya kule juu, hizi vitu ni vitu za kuisha. Kwa sababu hata tukiangalia sana Yesu hakuna, naambia watu tukiangalia Yesu hakuna mahali alibebwa na ndege ama akabebwa na gari, alibebwa na punda.
Hazikukuwa hizo hiyo time hazikukuwa.
Na, si yeye alikuwa na, kwa sababu yeye ni mtoto wa Mungu, si alikuwa anajua si yeye alikuwa anajua anaweza fanya kitu kaa hiyo na ikuwe ili hata yeye akule raha ya dunia hii, lakini hizo zingine aliepukana nazo na akarudi juu mbinguni. Kwa hivyo watu waepukane na vitu za dunia hii, wafuatilie ile maneno, waache tamaa mingi. Kama ni mapasta, waache mabibi za watu, waachane na wao. Kama ni maneno ya pesa isiwaingie sana, neno la Mungu liwaingie, wachane na hizo shortcut zote, na waone hata wao watafunguliwa na maneno itaendelea vizuri, na watu wataenda kupokea miujiza, yani watu wataenda kufurahia, kwa sababu kanisa ni tunataka kutafuta amani. Kurudi kwako unasikia at least umejaziwa na roho, yani unasikia tu umefurahi, si uende kanisa tena umekuja unasikia huyu nyang'anya huyu atoyangi asikalie hiyo kiti hiyo kanisa, utarudi nyumbani kama umekasirika, kwa sababu huyu atoyangi asikalie hiyo, hiyo ni ya ule. Sasa hiyo ni kanisa ama ni
Hiyo ni favoritism na ni mbaya sana.
Tunasema hivi mapastors wakuwa wanaelewa kenye kinafanyika huko, kama ni wa ukweli, kenye kinafanyika huko wasirika huko, kama ni fiti, kama ni nini, kama ni vile nini, inawahubirie watu kulingana na vile Biblia inasema, na wahubirie watu wokovu, maneno ya wokovu
Sio mambo na kutoa pesa.
na hii ati toa sijui utabarikiwa nga sijui nini. Vile umesikia mwenzangu hapa amesema, pastor anakuomba gari wewe, lakini anakuomba gari wewe, mlichangie gari, lakini wewe anakuambia yako enda ukaombe Mungu.
Ama ati ukiwa mgonjwa anakuombea, anakuambia usijali, Mungu atakupona, atakuponya.
Lakini akienda nini, yeye akigonjeka anamwambia yeye ni mgonjwa, mchange pesa aende hospitali. Si unaona? So ikiwa ukweli hata yeye Kenya mfano mzuri, unaona, hata yeye afanye kazi apate nini, apate gari yake, si lazima aambie achangiwe, afanye kazi, lakini kulingana na maandiko vile nasema fungu la kumi na whatever, watu kila mtu anajua, na ndio unaona hiyo si kitu ya kufosiwa, ni wewe mwenyewe ufikirie kama collection.
Yeah, because Bible inasema God loves a cheerful giver.
Ndio maana tunasema, ndio maana nasema, kwa hivyo isikuwe ni ile unafinyilia wasirika nini nini.
Yeah. Lazimishiwa eh.
Wacha mtu akuje, hata kama ana haja yake kubwa ni kusikia neno kenye umewekwa na Mungu katika roho yako ukiwa pastor, umpatie na yeye aende kwake akiwa amefurahi. Ndio maana sasa
Ah, nice one, nice one. Thank you so much guys for coming. Nashukuru sana. Nashukuru sana, mbarikiwe sana.
Asante, subscribe.
Ah, subscribe guys na yeah, na tafadhali tafadhali kama uendangi kanisa pia wewe comment hapo kwa comment section kwa nini uendi kanisa na reasons gani, lakini tumesema ni vizuri kwenda kanisa.
Wasubscribe, share.
Hata nyinyi next Sunday tutaenda kanisa na nyinyi, si ndio? Hata wewe next.
Na tutashuti tukiwa huko ndio wasiseme tumewadanganya.
Hey, amen. Sawa, thank you guys.